Naitwa Mwanamsiu Dosi, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii katika halmashauri ya jiji la Arusha. Kuanzia tarehe 27 hadi leo tarehe 30 tumekuwa tunafanya mikutano ya kuhamasisha na kuelimisha wajasiriamali kuanzisha vikundi vyenye miradi yenye tija na kuiendeleza na kuisimamia inavyostahili kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba miradi hiyo inakuwa na manufaa kwa wanavikundi pamoja na jamii nzima ya wakazi wa Arusha, na vile vile kuhakikisha kwamba vikundi hivyo vinavyoanzishwa vinapata fursa ya kukopeshwa na halmashauri ya jiji na vile vile kujiendesha vizuri na kuweza kurejesha fedha hizo za mikopo ili vikundi vingine viweze kukopa, kwa sababu mfuko huu wa mikopo ni mfuko wa mzunguko, ni endelevu, kwa maana kikundi kinakopa kinarejesha, kikundi kingine kinakopa. Na uzoefu unaonyesha kwamba vikundi vya wanawake ni vingi zaidi katika kukopa, alafu vinafuatiwa na vikundi vya vijana na kidogo sana kwa vikundi vya watu wenye ulemavu. Na sisi kama idara ya maendeleo ya jamii ya jiji la Arusha tunaendelea kuhamasisha vikundi vingi kukopa kwa sababu fedha zipo, lakini vikundi vya watu wenye ulemavu tunakazia zaidi na tunahamasisha zaidi kwamba vikundi vya ulemavu vijitokeze kuweza kukopa. Na katika kanuni za mwaka huu 2021 vimetoa fursa kwa mtu mmoja mwenye ulemavu kuweza kukopa kama kikundi na kuweza kuendesha shughuli zake za uzalishaji mali. Kanuni ya yenye marekebisho, kanuni ya utoaji na usimamizi wa mikopo ya mwaka 2021 imeruhusu kikundi cha wanawake kuwa watu watano na kuendelea, tofauti na kanuni zilizopita. Vikundi vya vijana hivyo hivyo watu watano na kuendelea, na kikundi cha watu wenye ulemavu ni watu wawili, lakini vile vile mtu mmoja anaweza kukopa iwapo imebainika kwamba mtu huyu amekosa mtu mwenye ulemavu wa kuweza kushirikiana katika kuunda kikundi na shughuli mbalimbali za uzalishaji mali.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Tito Maulilio Chorobi, afisa tarafa wa tarafa ya Elerai. Leo tulikuwa kwenye siku ya pili kwenye tarafa ya Elerai ambayo ni kutoa mafunzo kwa vikundi vilivyosajiliwa na ambavyo havijasajiliwa. Mafunzo wanayopata ni namna ya kutengeneza vikundi vyenye tija na wakipata fedha waweze kujikwamua au kuendelea kwenye miradi yao. Kama serikali imetenga fungu 10% kwa ajili ya kuwezesha wananchi wake. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku ya kuwapa elimu na kwa mfano jiji la Arusha limekuwa likitoa fedha nyingi sana kwenye vikundi. Almost kwa mwaka inatoa zaidi ya bilioni 1 na milioni 500 kwenye hivyo vikundi. Kwa hiyo ikagundua vikundi vingi havipati tija ya miradi yake kwa sababu vinakuwa havina elimu. Kwa hiyo leo ilifika sehemu ya kuwapa elimu vikundi hivyo ili viweze kuwa na mwendelezo baada ya kuwa vimemaliza marejesho.
Na elimu hii sasa inalenga nini hasa?
Elimu inalenga uundaji wa vikundi vyenye tija, yani kwenye namna ambao wanaibua miradi na namna ambavyo wataiendeleza. Kwa Kiingereza kuna sustainability ya miradi, lakini pia kwa namna ya kuanzisha ile miradi yenyewe ambayo inaweza kuwakomboa. Tunajua Afrika hela zimekuwa zikitolewa miaka mingi, lakini kulikuwa kuna sehemu kuna mkwamo, hela zinatoka lakini wananchi hawabadiliki kwa maana ya maisha yao, kwa wanakuwa wanaenda tofauti na yale malengo ya serikali. Serikali inataka ikikupa fedha ukabadilike kimaisha, ukaanzishe viwanda, ukaanzishe maduka, ukaanzishe biashara, ukaanzishe chochote kile ambacho kitakuwezesha kujikwamua wewe kiuchumi, lakini na jamii inayokuzunguka. Ndio lengo za hizi fedha.
Okay, na nyinyi kama viongozi wa serikali mnayatambuaje au mnawapataje hawa wahitaji kuwashawishi na kuzitambua hizi fursa?
Mara nyingi tumekuwa tukiwatangazia kwenye mikutano ya kisheria ya serikali za mitaa, kwenye kamati za maendeleo za kata na mikutano yote ambayo inakuwepo, tunazidi kuwaelimisha kwa kutumia nyanja zote kwamba waweze kujiunga vikundi, waje wakope hela halmashauri au serikalini, hela zipo kwa ajili ya kuwawezesha wao kiuchumi. Kubwa kabisa ni kuwatangazia kwenye maeneo yao wanayoishi, makanisani, misikitini, wafuate fedha zilipo.
Sawa.
Kwa majina naitwa Mary Kisaka, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Wilaya ya Arusha. Kwanza kabisa tuko kwenye ziara ya waheshimiwa madiwani wa viti maalum ambayo ilianza tarehe 27 Na leo tunahitimisha kwa kata 6 za tarafa ya Elerai. Dhumuni kubwa la ziara haya waheshimiwa madiwani ambao pia na sisi kama jumuiya tumeshiriki na kama mwenyekiti wa wanawake wa wilaya ni kutembelea kujua vikundi ambavyo vimepata mikopo na ambavyo vinakusudiwa kupata mikopo na swala pia la urejeshaji. Na hata hivyo wakina mama hao wamepata pia semina ya kuona ni jinsi gani wanaweza wakaanzisha vikundi ambavyo pengine wanaweza kupata mkopo mkubwa zaidi wa kuwawezesha katika kuwatoa katika hali fulani kwenda kwenye hali nzuri ya kiuchumi zaidi. Lakini pamoja na hilo pia tumeendelea kuwashawishi pili wanapokopa warejeshe mikopo ili na wengine waweze kuendelea kukopa kwa awamu nyingine. Tumegundua pia kuna baadhi ya vikundi ambavyo vimekopa miaka mingi na havirejeshi, zaidi ya bilioni 3 ambazo zinadaiwa, na tumeahidi kwamba kwa kushirikiana na ofisi ya maendeleo ya jamii wilaya na kata zote tutapita kata kwa kata kugundua vikundi ambavyo vimepata mikopo na vile ambavyo sugu pia ambavyo havirejeshi, ili tuweze kushirikiana na hatua ziweze kuchukuliwa, na pia kwa kushirikiana na mwanasheria wa jiji, kwa sababu nafikiri swala likiwa gumu pia kuna eneo la kushirikiana na mwanasheria ili hatua ziweze kuchukuliwa zaidi. Ari yangu kwao ni kwamba watu waendelee kupewa elimu, vikundi viendelee kupewa mikopo, kwa sababu ukimuinua mwanamke ni kama umeinua jamii nzima. Na wengi tumepita 2020 tukiomba kura, tukinadi ilani yetu ambayo pia inaonyesha kuna 10% ya wanawake, 4% na 4% ya vijana na walemavu 2%. Lakini kimsingi pia tumegundua 2% ya walemavu bado hakuna mwamko mkubwa, kwani walemavu ni wachache sana ambao wanakopa. Hususan kama leo tumekutana na vikundi 6, lakini kata moja tu ya Sombetini ambayo wametenga fungu la walemavu ambao wamekopa zaidi ya bilioni 5. Lakini kwa maeneo mengine pia ambayo tumetembelea tuligundua pia ni maeneo machache sana tangu tumeanza ziara hii. Kwa hiyo niwaombe sana afisa jamii wa wilaya kushirikiana kata zao waendelee kutoa elimu ili jamii hii ya walemavu na yenyewe iendelee kufaidika na asilimia hii 2 ambayo naamini kwamba nao pia ni sehemu ambayo ni jamii ambayo inategemewa pia. Ya kila kata afisa maendeleo ya jamii watupe ushirikiano wa kuonyesha vikundi ambavyo vilivyopewa mkopo. Basi pindi ambapo tutabaini pia kuna baadhi ya viongozi nao hatua zichukuliwe ili waweze kurejesha na pia wananchi wa kawaida ambao wenye hali ngumu waweze kukopa fedha hizo.
Kuna mabadiliko yoyote la mwisho, kuna mabadiliko yoyote tumeona ndani ya miaka 6 sasa serikali inatoa mikopo hii bila riba.
Asante sana.
Je, kuna mabadiliko yoyote ya wananchi ambao mmeenda kunadi ilani kwao ya kimaisha?
Kwa kweli wako ambao kweli ndani ya miaka hii 6 ambao wamekopa na wana mabadiliko. Wengine wameanzisha viwanda vya kutengeneza mafuta ya alizeti, wengine wamenunua toyo, wengine wameanzisha mashine za kusaga na wengine pia wamenunua bajaji. Kwa hiyo mabadiliko yapo.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.